Tumekusanyika hapa leo kuadhimisha mambo mawili makubwa. Kwanza kabisa, sikukuu ya Mtume Yakobo Mkubwa. Nasema Yakobo Mkubwa kwa sababu kati ya mitume wa Yesu walikuwepo Yakobo wawili. Na Yakobo huyu tunayemwadhimisha leo ni yule ambaye anatambulika pia kama mwana wa Zebedayo, akiwa ni kaka mkubwa wa Mtume Yohane. Sambamba na hilo, leo tunamtolea Mungu shukrani kwa uwepo wa seminari hii kwa miaka 100 sasa. Hiyo miaka 100 inabeba historia nzito, kwani katika hiyo miaka 100 wamepita vijana wengi hapa seminarini, wakapata malezi, wakapata fursa ya kupambanua miito yao. Wengine wakawa mapadre na wengine wakaenda katika shughuli nyingine huko uraiani, ambapo mimi huwa nawaita mapadre wa uraiani. Hawa wanatazamiwa na wanategemewa kutoa huduma iliyotukuka kutokana na tunu walizorithishwa wakati wa uwepo wao hapa seminarini. Tunamshukuru Mungu kwa utendaji ambao anawawezesha kutekeleza. Lakini papo hapo tunamshukuru Mungu kwa utendaji wa wale ambao walienda kwenye wito wa upadre wakahudumu katika kanisa wakihubiri Injili. Somo letu la Injili ya leo linabeba uzito mkubwa, linabeba fundisho zito, kwani katika Injili ya leo Bwana Yesu anasahihisha mitazamo yetu, vionjo vyetu, vipaumbele vyetu. Sisi wanadamu tumejaliwa fadhila, lakini pia katika mwenendo wetu tunabeba vilema. Na Yesu leo ameshughulikia mojawapo ya vilema vyetu. Kilema kimoja kikubwa cha mwanadamu ni tamaa ya ukubwa, ni kiu ya madaraka, ni shauku ya kuwapiku na kuwatawala wengine. Na hilo tumelisikia likiwahusu wana wa Zebedayo ambao wakisindikizwa na mama yao wamejitahidi kuwahi, nasisitiza kuwahi, kusudi waweze wakapata kitu kutoka kwa Yesu. Na wamemtumia mama yao aende akawaombee. Manake kwa kawaida ombi la mama hupokelewa kwa urahisi zaidi. Na waliomba nini? Waliomba Yesu atakapoingia katika ukuu wake awafanye mmoja kuwa waziri mkuu na mwingine kuwa waziri wa fedha. Hayo ni madaraka, hiyo ni heshima, na huko ni kujitutumua.
Sasa msiwashangae sana hawa wawili. Kama mmesikiliza vizuri Injili, mtatambua kwamba tatizo la hawa vijana wawili wa Zebedayo ni tatizo la mitume wote 12 wa Yesu. Kwa sababu tumeambiwa kwamba wale 10 waliobaki walipobaini kwamba hawa jamaa wamewapiku, walichukia, walianza kuona kwamba sisi imeshakula kwetu, sisi tumeshapata hasara. Sasa kwa kuwa wote 12 wana matatizo, Yesu mwalimu mwema anawasahihisha, anawafundisha maana ya ukuu wa kweli. Ukuu wa kweli haupatikani kwa kukanyaga mabega ya wengine, kwa kutembea juu ya vichwa vya wengine, kwa kuwapiku wengine. Bwana Yesu anatufundisha ukuu wa kweli hupatikana kwa njia ya utumishi. Kwa hiyo ninyi mnaonisikiliza, najua pia kwamba mnataka ukuu, lakini tambueni basi fundisho la Yesu. Sawa, Tamanini ukuu, lakini tambueni maana ya ukuu. Ukuu wa kweli ni utumishi. Ukuu wa kweli ni utumishi. Na fundisho hilo ni muhimu sana, sio tu kwenu mnaonisikiliza, bali kwa Watanzania wote ambao tumepata ugonjwa wa kuwa chawa. Chawa wa kujikomba, chawa wa kujinadi, chawa wa kujipenyeza kwa wale walio na madaraka, kusudi na sisi tupate kitu. Hayo hayatupeleki popote. Hayo yanatupeleka kwenye ushindani hovyo, na huo ushindani hovyo haumpendezi Mungu. Ndugu zangu, Yesu alimuuliza Yakobo na ndugu yake, je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Na wao bila kufikiri sana wakajibu, twaweza. Na Yesu hagombani nao, anawaambia kukinywea kikombe nitakachokinywea mtajaliwa, lakini kuketi kushoto na kulia kwangu sitawapa mimi, bali watapewa wale waliokwisha andaliwa tangu awali. Kwa hiyo Yakobo aliyesema tutaweza, kweli alipata fursa ya kukinywea kikombe cha Yesu, kwani miongoni mwa wale mitume 12 alikuwa wa kwanza kufa kwa ajili ya habari njema, kufa kwa ajili ya Kristo. Aliuawa kwa kuhubiri habari njema mwaka wa 44. Akawa ni tunda la kwanza la mitume waliomshuhudia Kristo. Hata sisi tunaosikiliza neno hili tunaitwa tukinywe kikombe cha Kristo, tuishi imani yetu, tumshuhudie Kristo Hata kama hatutapata fursa ya kufa kifodini, lakini tujue kwamba tunaweza kufa kifodini na kwa namna ndogo ndogo, kwa majitoleo yetu, kwa kuwajibika kwetu, kwa imani yetu na kwa uthabiti wetu. Na kwa sababu hiyo, ninawaalika nyote msimame imara katika kuishi wito wenu na imani yenu, na kwa namna hiyo muujenge ufalme wa Mungu. Nitangulia kusema kwamba wamepita wengi katika seminari hii. Hata mimi nilipita hapa na maaskofu wengine walioko hapa wamepita hapa. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya seminari hii ambayo imetulea, imeturithisha tunu bora, imetujenga na kutufundisha kuwa watumishi. Tuendelee kuiombea seminari yetu iendelee kuwa kitalu bora cha miito ya upadre, lakini pia miito ya utumishi katika kanisa na jumuiya nzima ya watu wa Mungu. Tuiombee iendelee kuwa mahali pa mfano ambapo wanaopitia hapa wanaenda kuujenga ufalme wa Mungu. Katika somo la kwanza, Paulo Mtume ametutanabaisha. Ameeleza sisi ni kina nani. Sisi ni watumishi tunaobeba hazina ya Mungu katika nafsi zetu ambazo ni mithili ya vyombo vya udongo. Udongo bora, lakini udongo unaompendeza Mungu na udongo unaositawisha matunda ya habari njema. Tunamuombea kila mmoja wenu ili kulingana na wito ambao kila mmoja amepewa, basi tuujenge ufalme wa Mungu, tuieneze habari njema, tumfanye Kristu atambulike, aaminiwe, apendwe na kutukuzwa na watu wote. Nahitimisha kwa neno la pongezi kwa Baba Askofu Ludovic Minde wa Jimbo la Moshi, ambaye ndiye mmiliki sasa wa seminari hii. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda.